Maarifa Online TV, elimu na hekima.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah taqaddasa an ashbahi dhatuhu wa dallat ala wujudihi ayatuhu wa makhluqatuhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan nabiy al-islam wa sayyid al-anam, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'd. Sifa zote kamilifu zinamstahili Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alisi na sahabaze. Amma baada ya hayo, naam, ndugu zanguni, tungali pale pale, wala hatujatoka pale ambapo tulipokuwa. Ni wapi ambapo tulipokuwa? Tunakumbuka kwenye darasa lililopita tulimzungumzia mgeni. Huyu mgeni ana vitu vya tofauti, mgeni wa maajabu, mgeni ana sifa ya peke yake, anakuja na zawadi. Huyo mgeni anakuja kwetu sisi, tukazungumzia jinsi masahaba walivyotaabika na mgeni wetu, walivyoneemeka na mgeni wetu, mpaka saumu ilivyotufikia. Lakini tungali twatizama, tuangalia masiku bado yanabaki machache. Kipi cha kujifunza? Tumeshaelewa kwamba saumu ilikuwa hivi na hivi. Sasa je, saumu sasa ndiyo hii, hukumu ndiyo hii. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran kazungumza kitu kimoja cha ajabu. Kwa nini nazungumza cha ajabu? Allah alifaradhisha saumu, alafu akaweka na tanbihi, akaweka na kumbusho, akaweka na mshtuo kuwaonesha kwamba japo huu mgeni anakuja ni wa tofauti, wala hafanani na wageni ambao mnaowazoea, wala hafanani na mgeni yeyote yule ambaye mnayemtambua, hafanani na zile miezi mingine. Allah amesema ndani ya Quran, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Enyi mlioamini. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuita enyi mlioamini. Wallahi Allah anatupenda, anatufaradhishia saumu yenye baraka, alafu anatuita kwa sigha ya upole, kwa sigha ya mahaba, kwa sigha nzuri, kwa njia nzuri, kwa kutuita enyi mlioamini. Hapa tumeingia wale ambao tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na tunaamini kwamba huyu mgeni anakuja ni bora na ni mwema na ni fursa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kwenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Allah alikuwa ishie kutiba alaikum siyam, ishie tu hapo hapo basi tujue kama saumu ni wajibu, lakini anaonyesha kwamba sio kwamba ni unyonge, sio kwamba hii sheria imeanza kwenu, la, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi tulivyowafaradhishia wa kabla yenu ummati Muhammad. Na hii aya inaishi baada ya siku baada ya siku. Maana yake kwamba tuleo sisi ni ummati Muhammad, lakini hii aya tukiisoma kwamba sisi tusioni tuko wanyonge, tutambue kama maswahaba pia walifaradhishiwa. Maswahaba walipoisikia wasioni kama wao ni wanyonge, watambue kwamba kabla yao walifaradhishiwa. Na sisi tuelewe kwamba hii sheria haijaanza jana wala juzi, bali ibada ya somo ni ibada ambayo ya zamani na ni ya kale na ya kale kuliko ibada zote. Anasema kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, utamu wa Allah katika maneno yake, ladha ya mgeni wetu. Anasemaje? Min kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Allah anasema kwamba niliwafaridhisheni saumu kama jinsi ilivyofaradhishwa kwa waliowatangulia ummati Muhammad, hili mpate ucha Mungu.
Huenda mkapata uchamungu, huenda mkapata uchamungu, mkapata uongofu. Tunamjua mgeni wetu ametuletea itqun wa maghfiratun wa rahmatun wa faidhu haminu wa faidhu thaminu. Tunajua huyu mgeni amekuja na itqun. Hakuna kitu kibora kama kuondolewa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tukinge nao, Allahumma amin. Na maghfira, hakuna mtu asiyetaka msamaha wa Allah, hakuna mtu asiyetaka huruma wa Allah, hakuna mtu asiyetaka vitu vya thamani ambavyo ni pepo na vilivyomo vinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anakuambia kwamba tumewafaradhisha somo, na tunajua somo ni mwezi wa Ramadhani, na Allah tunajua somo ni mwezi mzima, ni siku 30, lakini Allah akaongeza neno hapa baada ya kuwafaradhishia tu, akaanza na neno limoja, ayyama ma'dudat. Sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumewafaradhishia somo kama tulivyofaradhishia kabla yenu ili mpate ucha Mungu, lakini Allah anagonga msumari akisema ayyama ma'dudat, ni siku chache zenye kuhesabika. Vipi ya Allah, unataka kutuambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Unataka kutuzingua nini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini miezi yote inalingana ni siku 30 ama 29, lakini kwenye Ramadhani ulituambia ayyama ma'dudat? Na mimi leo nahitaji tuzungumzie hapa ayyama ma'dudat. Hii ayyama ma'dudat ipo vipi? Kwa nini Allah ameichagua hii Ramadhani akasema ayyama ma'dudat? Na kwa nini ipigiwe kwa mstari kuonesha ayyama ma'dudat? Ni kwa sababu Ramadhani pindi inapoanza na ndiyo siku inayoisha. Kivipi? Yani Ramadhani ikianza ndiyo inaisha. Alafu ajabu nafsi zetu zimeghafilika, ajabu nafsi zetu zimepumbaika kusikana na hili swala. Jambo la kwanza, tunatambua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku 30 ama siku 29. Nikajaribu tukae tutizame, je, ayyama ma'dudat ipo vipi? Na sisi tunaghafilika vipi mpaka Allah atuambie ni ayyama ma'dudat? Na ni vipi Ramadhani inaanza kuisha siku inayoanza? Kivipi? Unaweza ukajiuliza vipi inaweza ikaisha wakati inapoanza? Ipo hivi, tukitambua Ramadhani ninaweza nikaigawa kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tuigawe katika siku 30, sehemu ya pili tuigawe Ramadhani katika siku 29. Siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo ni siku ambazo mtu ukizitazama, ukiziangalia, ukihesabu Ramadhani kimwezi mwezi, utaona bado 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 siku zinakwenza. Alafu na jinsi siku ya Ramadhani ya leo ilivyokuwa bora, ilivyokuwa na rahma, ilivyokuwa na ladha, na ya kesho vinatofautiana. Ya leo ni bora, ya kesho ni bora kuliko ya jana, ya kesho kutwa ni bora kuliko ya jana na juzi, ya mtondogo ni bora kuliko hizi jinsi zinavyokwenda, na ndio jinsi ubora unavyozidi kupanuka. Naam, tizama katika miujiza ya Ramadhani kwamba inapoanza ndiyo inapoishia. Yani Ramadhani ikianza leo, hujua inaisha leo, lakini nafsi zetu sisi tumeghafilika, tunaihesabu Ramadhani kitofauti, tunaihesabu Ramadhani kinyume, tunafikiria labda ni hivi na hivi, labda ni hivi na hivi, na Allah ashatambia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ayyama ma'dudat. Tutazame mwezi mtukufu wa Ramadhani vipi unaisha pale ambapo unapoanza. Ukitazama mwezi mtukufu wa Ramadhani una siku 30, kama tulivyosema kwamba Ramadhani tutaigawa mara ngapi? Mara mbili, ndani ya siku 30, ndani ya siku 29. Ndani ya siku 30 utapata Ramadhani ina masaa 720, dakika 43,200, sekunde 2,592,092 ndizo zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi? Kwa nini nimeleta haya mahesabu? Kwa nini tumeleta hii mipangilio? Je, tuone kwamba Ramadhani inakuwa inaondoka, wewe umebaki kwenye ghafla ukidhani Ramadhani haijaingia. Ndani ya masaa 720, ndugu yangu, ukiagawa haya masaa 720 ambayo yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukagawa mara mbili, utapata sawa na masaa 360. Utapata sawa na masaa 300 na ngapi? 360. Haya masaa 360 ni vipi?
Unachukua masaa 12 ya mchana, chukua masaa 12 ya usiku, yote yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo masaa 360 yanayochukua mchana wa Ramadhan kuanzia min alfajri ila almaghribi panapatikana masaa 12. Chukua yale masaa 12 mara 30 utapata hii hesabu ambayo niko nakwambia. Alafu chukua yale masaa ya usiku uwafanye tena mara 30 utapata 360, sawa na idadi ya mwezi mzima ambayo inapatikana mchana na usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwanadamu unajihitamu na masaa 360 ya asubuhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah ashakwambia ayyama ma'dudat, ni siku chache ambazo zinazohesabika. Ukija kutazama masaa 360 ya usiku ndani ya Ramadhani, watu wengi tunaghafilika, watu wengi tunaikaa katika mambo ya kipuuzi. Sio mwezi wa kuangalia sinema, watu wengi tuangalia sinema, watu wengi tunapoteza muda, watu wengi tunaghafilika. Hasatan hakuna kitu ambacho tunapotea kwacho, hasatan kama ile siku ya kwanza inayoadhiniwa adhana ya magharibi, Allahu akbar, Allahu akbar, qad dakhala shahru Ramadan, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa, magharibi imeingia, amekusha ingia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ukija kutazama ndani yale masaa 360 ambayo yanayopatikana usiku tu wa Ramadhani, mpaka uje ufunge wewe Muislam, umebakiza masaa, ukitoa masaa 12 mpaka uje kufunge, umekuja umebakiza masaa 348. Jiulize swali, haya masaa 12 yaliyokupita ndani ya Ramadhani ulikuwa unafanya nini? Muislam, Ramadhani imeshaingia, ni mwezi wa kuchuma kheri, lakini tu mpaka pale ile siku ya kwanza mtu unaanza kuhesabia Ramadhani ni kesho, wakati unasahau kwamba ndani ya masaa 360 ya usiku wa Ramadhani tayari wewe asubuhi ukiamka hujafanya kheri yoyote, umekusha poteza masaa 12 ndani ya Ramadhani, umebakiza na masaa 348 usiku wa Ramadhani, wewe hujafanya chochote. Ayama ma'dudat, ni siku chache zilizohesabika. Ramadhani masaa yake yanaanza kupukutika. Ukitoa 720, ukitoa tu yale 12 mpaka asubuhi yake, yatabakia masaa 708 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe hujafanya chochote, umeghafilika ukijua Ramadhani inaanza asubuhi, masaa 12 yamekupita. Ayama ma'dudat ni siku chache ndogo zenye kuhesabika. Ukizitazama vizuri ukazigawanya kama saa ukapata ladha ya ibada, wallahi hutaghafilika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tusiwi katika wenye kughafilika. Tukitazama ikiwa Ramadhani ni mpungufu, neema kidogo imepungua kutokana na idadi ya mwezi, masaa yatakwenda vile vile tu. Siku 29 yatakuwa masaa 696, yatakuwa dakika 41,760, itakuwa sekunde 2,505,600. Ndugu yangu, tayari jinsi mwezi unavyopungua na jinsi unavyopoteza yale tu masaa 12 ya mwanzo pale Ramadhani inapoingia, tayari umekusha poteza masaa mengi. Ilikuwa ni masaa ya wewe kuikaa kwa Allah, unamwambia Allah, Ramadhani imeingia, Mola wangu umesema ayyama ma'dudat, basi mimi nitapambana, basi japo hata ufanye nini, kana Allah. Ramadhani inakuja, hii ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi waja wake kwa huruma, na Allah akatupa tanbihi ayyama ma'dudat, ni siku chache zilizohesabika. Ukighafilika ujue masaa yanaondoka, kwa sababu magharibi mpaka magharibi tu tayari pashapita masaa 24. Ukija kutazama hayo masaa 24 yakishaondoka, Ramadhani katika usiku na mchana ambayo ni masaa 720, ukitoa masaa 24 yatabaki masaa 696. Ndugu yangu, umefanya nini ndani ya masaa 24? Magharibi imeingia, Ramadhani imeingia, umeswali alfajiri, ukaanza ukafunga, asubuhi ukafuturu. Jiulize, ya masaa 24 yamepotea, mimi ninafanya nini? Ayyama ma'dudat, tusiziache nafsi zetu zikabaki kwenye ghafla, tusimsahau Allah akajalia tukasahau nafsi zetu sisi. Allahumma ahillahu bil amni wal iman wassalamati wal islam والتوفيق بما تحب ربنا ترضاه يا ذا الجلال والإكرام.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maarifa Online TV, elimu na hekima.